Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi sote kwa pamoja kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye biniamatihi tatimu salihat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote na yeye ndiye anayepanga mambo yote. Yote mliyoyasikia yasingewezekana ila kwa sababu Mwenyezi Mungu ameziunganisha nafsi zetu tukawa tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini si hivyo tu, tunapoomba dua zile, inshallah Mwenyezi Mungu afanye hivi, inshallah Mwenyezi Mungu afanye hivi, huwa kuna kipindi tunakabiliana na saatul ijaba, tukaomba dua katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anajibu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wajalie viongozi wetu hivi, ndio hayo yanakuwa kwa fadhila zake na kwa utukufu wake. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Zote ni nafasi kubwa, lakini hii ya amani ni nafasi kubwa zaidi. Ni nafasi kubwa kwa sababu ndani yake kuna mchanganyiko wa kiutendaji na serikali yenyewe chini ya mkuu wa mkoa. Ningeomba mtaa wetu wote huu na misikiti yetu yote hii ambayo ipo chini ya mwenyekiti wa amani mkoa, tuhakikishe tunalinda amani. Hatujawa na vurugu, lakini tuonekane ni watu tuliostaarabika, tuonekane ni watu tuliofunzwa. Kwa kina mama ionekane kama ni mwanamke aliyofundwa. Mwanamke aliyofundwa akiolewa anakuwa mtu wa ajabu. Naam, maana hata akifanya makosa wazee huwa hivi, unakuwa kama vile hukufundwa. Sio kwamba hakuna, yani wewe hakuwa kama jinsi ulivyo labda ulivyosomeshwa, Mungu anasema nini, Mtume anasema nini. Ile kufundwa ni mafundisho makubwa yenye maadili ya kumfanya mama akae vizuri katika mji wake. Sasa kwa sisi isije ikatokea kwa namna yoyote kufikia hatua mmoja kati ya misikiti yetu paonekane pana tatizo mpaka defender ije simame pale, watu wamepigana, ni jambo la aibu kwetu. Maana yake ni kwamba tutakuwa tumeshindwa majukumu. Ni kwa sababu ya mioyo yenu safi na ushirikiano wenu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuyafanya haya aliyafanya dhidi yetu. Kwa hiyo tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kujalia shughuli tulizopewa zilete tija na ziwe ni mfano, na watu wasifikie hatua wakajuta kwamba laiti kama tungejua wala tusingewapa. Maana mara nyingi Waislamu mahala popote huwa hawaaminiki kwa wenzetu. Waislamu huwa hawaaminiki kwa wenzetu hawa wasiokuwa Waislamu. Kwanza tunaonekana ni watu ambao mawazo yetu ni finyu, huwa tunaonekana kwamba elimu zetu ni za chini, tunaonekana hatuna busara, tunaonekana ni watu wa kanzu kanzu tu, kwamba hatuna uwezo wa kushauri chochote kikao. Lakini bado Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na fadhila zake walikuwepo pale maaskofu na wenzetu. Mpaka mtu awe askofu ni maana ameshapitia vidato vingi. Sasa maswala ya vidato na maswala ya Qur'ani ni vitu viwili tofauti. Bado Qur'ani itabakia kuwa ni nuru na aliyeibeba Qur'ani ataendelea kuwa ni nuru tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia nimepata nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu amejalia Sheikh Alfani amepata nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu amejalia Sheikh tunakwenda kwanza Sheikh Mazrui kwenye kamati ya amani kupitia mtaa huu. Mwenyezi Mungu amejalia sisi tukaonekana ni nuru.
Mwenyezi Mungu akajalia tukaonekana tukapewa majukumu hayo. Ninachokuombeni, tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu na mtuombee sana kwa Mwenyezi Mungu ili hatimaye amani iwepo, kwa sababu sisi ndio wenye amani kwa mujibu wa Uislamu. Lakini kero kubwa ambayo inatishia katika taarifa za serikali kwa sasa ni mambo makuu mawili. Mauaji hivi sasa katika mkoa wetu wa Shinyanga inaonekana yameshika kasi kwenye matukio makuu mawili. Jambo la kwanza, imani za kishirikina, lakini jambo la pili ni wivu wa nini? Wa kimapenzi. Hiyo ndio taarifa tumesomewa na kaimu kamanda RPC akitusomea namna watu walivyouawa kwa mambo haya mawili. Sasa wao katika mtazamo yao wanasema mpaka mtu kwenda kupigiwa ramli inatokana na kukaa mbali na hospitali. Anaweza kwenda tu hospitali akapimwa akagunduliwa na malaria, lakini kwa kuwa hospitali ziko mbali na ni masafa, anaona apate huduma karibu kwa mganga wa kienyeji. Na unapofika kwa mganga wa kienyeji, maana yake ndio umefika, si ndivyo ilivyo? Utakuja kuambiwa na mambo ambayo hayakutokea wala hayajatokea wala hata babu yako hakuyasikia, lakini utakuja kuambiwa alifika kwa babu yako wa 40 huko, na utaamini. Lakini mwisho yote unaambiwa aliyofanyia hayo ni bibi yako, aliyofanyia hayo ni jirani yako, aliyofanyia hayo ni wifi yako, aliyofanyia hayo ni mjomba wako. Tayari chuki za kifamilia. Unaona hata baba yako alikufa, ni hawa ndio waliomuua. Roho inakuuma. Kama umelima mpunga wako mzuri vizuri ukavuna, unaenda unauza, hatimaye unawalipa fedha wale wauaji, wanakwenda kumuua mjomba wako na hali ya kuwa hakuhusika. Lakini masuala ya wivu wa mapenzi imeonekana hili nalo, na alhamdulillah kwa sisi Waislamu hilo jambo hakuna rekodi kwamba katika hawa waliouana kwa hivyo mapenzi kwamba na Waislamu wapo. Sana sana ni hawa wenzetu wa Kristo na hawa wapagani wasiokuwa na dini. Sisi mambo ya Kiislamu yako wazi tu. Mwanamke hata kama asiporidhika, lakini bado sheria inasema mwanaume akiwa na nafasi awe wake wangapi? Wawili au watatu au wanne. Mwanamke akiridhika asiridhike, lakini madhali sheria imesema anaweza akatekeleza hayo. Lakini wenzetu wao kwa mujibu wa maandiko yao ni mke huyu mmoja na mume mmoja. Sasa inakuwa shida. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu akijalia yanatukabili. Sasa mtuombee dua ili yaende vizuri.
Inshallah.
Tuna nafasi sasa ya kuingia ofisi yoyote, tukakaa na mkuu wa mkoa tukaongea naye chochote, tukakaa na RPC, watu wote wa usalama bila shida yoyote. Kwa hiyo tuna uwezo hata sisi wenyewe wa kujitetea kati yetu, kama kuna mtu atakuwa amefanyiwa mambo ambayo sio sahihi, tuna uwezo, au niseme nina uwezo wa kwenda hata kwa RPC, maana kuna jalada fulani, kuna mtu fulani imekamatwa kwa tuhuma 1 2 3, lakini kweli ni hivi na mambo ya kufanya nini, ili mradi tu usiweze kufanya mambo hayo kwa makusudi, mambo ambayo yanaweza kusababisha kututia tena aibu tukashindwa hata kusogea kufanya utetezi. Tuendelee kudumisha amani ili tutumie fursa hii ya Mwenyezi Mungu kutuweza kusaidia na kutuweka sawa sawa. Muda umekwenda na kuna mnada, lakini kuna mambo nilinukuu hapa naomba niyazungumze. Malengo ya kujengwa misikiti kwa juhudi tulizofanya ni ili Mungu aabudiwe ndani yake. Kuna misikiti ambayo ilikuwa haijawa tayari, mfano ni Mu'min, Al-Qadiria na Nurul Huda. Mwezi wa Ramadhani unakuja, tuanze kuwekeza kupandisha thamani fedha zetu na muda wetu tuliotoa kwa ajili ya kuandaa mambo haya kwa kufanya ibada katika misikiti hii. Kuanzia mwezi wa Ramadhani tuanze kuabudia misikiti hii ili fedha zetu zipate thamani. Kwa mazingira kama haya, kuna sababu gani kwa nini watu wasiswali humu?
Kadiria, kwa nini watu wasiswali mle? Nurul Huda wakasema tunakusudia uturuhusu, tutaweka hata mahema ili mradi tupatie nuru pale. Na mimi nasema sasa leo hii mwalimu yupo akawaambia na wenzake Nurul Huda, lile mlilikusudia kulifanya lifanyieni mazingira ya utekelezaji na ibada zianze kufanyika ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Tukiabudu katika misikiti hii na pale Nurul Huda katika kiwanja cha wazi, Mungu ataona tabu tunaipata ya jua na mvua, atatuhurumia na kusababishia kupata wepesi wa kumaliza msikiti wetu ule. Kwa hiyo Nurul Huda ibada ianze hapa, muumini ibada ianze, Al-Qadiria ibada ifanye nini? Ianze. Nafikiri tumeelewana vizuri. Lakini pia ni kuombeni kitu kimoja ambacho kimepotea kwa Waislamu wa sasa.